A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Al-idgham ala al-qismain. Idgham imegawanyika katika sehemu mbili. Idghamun bi ghunna, kuna idghamu ya kuchanganya kwa kughunia, fi ahrufi yanmu, katika herufi hizi ambazo zimekusanywa hapo yanmu. Faman ya'mal, alafu khayran yara, khayran yara. Idghamun bila ghunna, kuna idghamu bila ghunna fi lami wa ra, katika lam na re, nahau min rabbik fitnatan lahum. La tudghamu nunu sakinatu, haichanganywi nuni yenye sakna, fil waw, katika waw, au ya, au katika ye. Idha jitamaa fi kalimati wahidatin, zitakapokuwa zimekusanyika katika tamko moja. Wadhalika, na hilo, fi kalima, katika neno qinwan, qinwan. Uwezo ukasema qiwan, hakuna qiwan, qinwan unadhihirisha. Sinwan, dunya, bunyan, sawa. Alamatul idgham, alamatul idgham alkamil, alama ya idghamu iliyokamilika, linuni sakinati, katika nuni yenye sakna, fi ahrufi nuni wal mim wal lam wal ra. Asema tajidu nuni min as-sukun ma tashdid al-harfi tali naha. Mfano unaweza ukaikuta nuni inatokana na sakna ma tashdid, pamoja na kuribiwa shada herufi ifuatayo, naha. Mfano walan nushrik mimma min ladun min rabbik. Sasa hii ni idghamu bila ghunna katika lam na re. Min ladun, idgham bila ghunna. Min rabbik, idghamu bila ghunna. Lakini hizi za huku nyuma, mfano hiyo walan nushrik mimma, hizi zinaghuniwa. Sasa namna ya kutamka sasa, tukianza na neno la kwanza faman ya'mal, mfano wa nuni sakna mbele ya ye, unatakiwa uighunie ile ghunna kwanza, unanungunika kwenye ile ghunna, lakini baada ya kunungunika kwenye ile ghunna unaachana na ghunna. Unapokwenda kuitamka ye iwe haijachanganyikana na kitu chochote. Mfano ni hivi, faman, ukiziba pua utakuta yani ile ghunna sasa, faman, faman ya, faman ya, faman ya, faman ya, faman ya, isiwe faman ya'mal, faman ya'mal, hii ni kosa. Faman ya'mal khayran yara, khayran yara, khayran yara. Yani lazima ghuna uighunie, lakini ukishaenda kuitamka ye iwe ni ye iko safi. Lakini ukienda kwenye mifano ile ya idghamu bila ghunna, hiyo ni kwa mfano hapa hapo milladun, milladun, min rabbik, min rabbik, hizi hazina shida sana. Min rabbik, milladun. Sasa hizi hazina shida, lakini kwenye shida watu wengi wanakosea sana ni hapa kwenye faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, khayran yara. Ye inachanganyikana na ghunna, ni kosa. Kwa hiyo lazima mtu ajue kwamba namna gani ya kutamka hii idgham ma'al ghunna ambaye ni nuni sakna mbele ya ye. Nadhani mpaka hapa mmenielewa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.